Amka Twende ni watu wa Ganao, bila shaka umzima mwenye afya iliyo njema kabisa. Wewe mwanamichezo ambaye tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kujuzana na kupeana uchambuzi wa yale ambayo tumeyakusanya katika viwanja mbalimbali vya kimichezo kwa wasaa huu ambao tunakutana hivi sasa. Mimi ni Ramadhan Ngoda na nitumie fursa hii kuweza kukaribisha katika viwanjani kwa siku hii ya leo, mahala sahihi kabisa kwa kuweza kupata mengi na tofauti ya kimichezo. Swali wanasema figa moja halinjiki sufuria. Siko peke yangu, niko na vijana wangu Abdul Qadir Saif Qudabash pamoja na Athuman Bemelengo, ambapo sina shaka kwamba siku yenu iko sawa sawa kabisa.
Kabisa, iko vizuri.
Na kwa tabasamu ambalo anaonyesha Qudabash, bila shaka ya kwako ilikuwa nzuri kuliko ya Bemelengo.
Kabisa.
Basi sawa, mtazamaji wa kipindi cha Viwanjani, tuna mengi sana ambayo tunakuletea kwa siku hii ya leo, ikiwemo michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imechezeka, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho, bila kusahau ligi kuu soka Tanzania bara. Hiyo ni kwa upande wa mpira wa miguu, lakini pia tutakuwa na yanayohusu ligi ya kikapu ya kule nchini Marekani kwa maana ya NBA, bila kusahau pambano la mwanamasumbwi ama pambano ambalo litakwenda kufanyika Disemba mosi pale katika uwanja wa ndani wa Taifa, ambapo nakwenda kumkutanisha Amos Mwamakula dhidi ya Oxon Kayuni kutoka Malawi. Ni usiku wa vitasa wa siku ya Disemba mosi mwaka huu 2018. Lakini pia tutakuwa na yanayohusu mchezo wa hoki. Kuna kitu gani kwenye hoki? Hii ndio maana ya kuwa na kipindi cha Viwanjani. Karibu sana tuweze kujadili kwa pamoja yale ambayo tumekukusanyia kwa siku hii ya leo. Na Qudabash pamoja na Bemelengo, tuanzie na ligi ya mabingwa barani Afrika kwa michezo ya hatua ya awali ambayo imechezwa, na hususan kabisa mchezo kati ya Simba dhidi ya Mbabane Swallows ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na hatimaye Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Na kwa kiasi gani tunaweza kusema kwamba huu ni mwanzo mzuri wa Simba kwenda katika hatua ya kwanza na hatimaye kutafuta hatua ya makundi?
Kwa kiasi kikubwa wameweza kufanikiwa na kuweka at least ule mwangaza mzuri, kwa sababu kushinda nyumbani ni jambo la mwanzo kabisa, hasa ukitaka kufanikiwa. Ukiangalia timu nyingi ambazo zimeweza kufanikiwa katika klabu bingwa ni timu ambazo zinafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani. Na Simba juzi walicheza na Mbabane na kufanikiwa kupata goli 4-1, kitu ambacho kwa wao wana wastani wa goli 3 ambazo zinaweza zikawavusha hatua inayofuata kama wakiingia na plani nzuri, lakini vile vile wakiwa na nidhamu ya mchezo unaofuata. Juzi walionekana wako vizuri sana katika eneo la kiungo kwa sababu waliweka viungo wawili ambao wana uwezo mkubwa wa kukaba na kutawanya mipira, lakini walikuwa hawako vizuri sana katika eneo la ulinzi kutokana na nafasi nyingi ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwa upande wa Mbabane hazikutumiwa tu, lakini laiti kama wangezitumia zile nafasi Mbabane, at least wangeweza kuvuka na kupata angalau magoli zaidi ya ambalo wamelipata. Kwa hiyo kwa upande wao nafikiri inaweza ikawa ni turning point ya kwenda mbele zaidi kwa msimu huu, kwa sababu kwa msimu uliopita walishiriki kombe la shirikisho na hawakufanya vizuri sana. Walikuja kutolewa na Al Masry kwa sare ya kutofanya vizuri katika uwanja nyumbani 2-2, na kule Al Masry Misri wakapata sare ya bila kufungana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni turning point kwa upande wao, na hasa wakiangalia aina ya timu ambayo wamecheza nayo ni Mbabane, timu ambayo kwa msimu ulioisha kwa upande wa Champions League na Confederation iliishia katika hatua ya group stage, kitu ambacho ni kizuri na ni kitu ambacho kwa upande wao kinawafanya Simba sasa kujitathmini wapo katika sehemu ama katika aina gani ya mpira ambao wanaucheza.
Naam, Simba Sports Club wenyewe wameibuka na ushindi wa mabao 4-1 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa awali wa hatua ya awali ya ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Mbabane Swallows. Mabao mawili ya John Raphael Bocco, Meddie Kagere akafunga jingine, lakini pia bao la nne likifungwa na Clatous Chota Chama Triple C. Kwanza tupate kuyashuhudia kwa mara nyingine tena mabao manne ya Simba Sports Club, wakati bao la kufutia machozi la Mbabane likifungwa na Gwevane Nzambe.
Wanapotoka kwenda kwenye michezo ya ugenini zaidi wanacheza mchezo wa kujilinda zaidi.
Kratos Gian Triple C anamwekea Nicola Gian.
Jean bado, Clatous Chama, mpira bado upo, kwambia easy mwanangu niachie. Triple C mwamba wa Lusaka, pasi kijiko kwa Erasto Edward Nyoni, Hussein Nyoni, Pascal Wawa, kwambia njoni wanangu. Anakia Nicolaus Gyan, weka pasi nzuri kule Bocco! Yes! John Raphael Bocco, John Raphael Bocco alifanya haya, anafanya haya, atafanya haya. Huyu ni gwiji. Yes, huyu ni gwiji, unaweza ukabisha kwa
Sawa na wenzie.
Okwi. Jonas Gerald Mkude, Clatous Chama ameshaitupa katika nafasi nzuri. Okwi ameshaingia ndani kule, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Golikipa Sandanezwe Matebela anapata hasira kwelikweli na maamuzi ya refari Mtabihawenimana Pacific kutoka Burundi, lakini anakuambia weka hapo mkwaju wa penalty. Dakika 31, Simba 1 Mbabane Swallows 1, na Simba anapata penalty.
Pasi kijiko ile, pasi ndefu, Emmanuel akaumiliki mpira na Sandanezwe Matebela alichokifanya ni kucheza mguu wa Emmanuel Okwi na sio mpira. Okwi aliuweka mpira pembeni na golikipa yeye akacheza mguu. Dhahiri shairi ni penalty na John Raphael yupo. Kama uliona wakati analalamika, alienda kulalamika peke yake, wenzake wote walioacha kwamba uoni wako wako peke yako, wote walimwachia. Ameenda kulalamika, ameenda kulalamika peke yake kwa makosa aliyafanya dhahiri, na sio kwamba ni penalty ya kuonewa.
Golikipa sasa Matebela anakaa langoni pale. John Raphael Bocco, captain wa Simba, gwiji huyu wa soka la Tanzania, anaangalia, mwamuzi anasema piga. Wow! Papa John Raphael Bocco anafunga bao la pili kwa Simba, na huwa wanasema kata haipunguzi uzito wa mzigo, kata haipunguzi uzito wa mzigo. Wale mashabiki ambao wameshangilia Mbabane Swallows dakika zilizopita wanasema kuimba ama kucheza kwa kupokezana. Sasa ni zamu ya Simba. John Raphael Bocco anaweka bao la pili kwake yeye, bao la pili. Shabalala draw save Richard McRich draw Tony Sabaze wanapasesi mpira,
Na walichokifanya, Makrish amerudi, amekuja kukaa kwenye eneo ambalo mara nyingi anacheza Chama, na wamemtoa Ndrov kwenye lile eneo, amesogea juu, na mara nyingi yeye ndo anawin mipira mingi hapa kwenye eneo la kati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafidi.
goalkeeper ameshajilia. Yes! MK14, MK14 anazimba. HD Hassan Dilunga anapiga pasi HD Triple C Chama. Hello, hello, kuna mtu anateseka, kuna mtu anateseka. Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka wa kushoto, jaribu kumrushia Sandile Laswako, nao anapata kona sasa. Mbabane Swallows wanajivuta tu, ikiwa ni kona ya kwanza. Aishmanula anahakikisha walinzi wale wako sawasawa. Wanda Heleko anaweka kona ndefu ile, Ameukuta mpira ule Ndlovu. Ndlovu na mimina nyingine tena ndani kule. Cheza Jan. Achia mkwaju kule, 1-1. Mbabane Swallows ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wanachomoa bao. Cheza shuti kali sana.
Naam, hayo ni mabao matano yaliyofungwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, manne ya Simba Sports Club wenyeji na moja la Nzambe ikiwa ni la kufutia machozi la Mbabane Swallows katika mchezo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo mwingine wa marejeano utakwenda kufanyika kule Mbabane. Lakini mchezo wa kwanza ndio hivyo tena, Simba wameweza kunyakua ama kushinda mchezo wa kwanza kwa mabao 4-1. Na tuendelee kuyazungumza hapa yanayohusiana na mchezo huu, mimi na wenzangu Qudabash pamoja na Bemelengo. Gumzo kubwa katika mchezo huu ilikuwa ni kiwango cha Triple C Clatous Chota Chama. Kwa kiwango ambacho amekionyesha, mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na yeye. Ni kwa kiasi gani haya yanayozungumzwa yanamkaa pasi na kupwaya Clatous Chota Chama?
Kama utakumbuka Ngoda, nafikiri wakati ambao unazungumzia kuhusu hii draw wakati imepangwa kwamba Simba atakwenda kucheza na Mbabane, tulimgusia kidogo Chama na uliniuliza unamuonaje namna ambavyo anaweza akaenda kuwasaidia. Nakumbuka nikasema ni aina ya viungo ambao wanahitajika kuwa kwenye vikosi ambavyo tunavyo, kwa maana kwenye hizi mechi za kimataifa, na mechi ya kwanza tu imedhihirika kile ambacho tulikizungumza kwamba atakwenda kuisaidia. Angalia impact ambayo amekwenda kuwa nayo. Mtu ambaye hakutazama mchezo akija moja kwa moja kusikia kinachozungumzwa kuhusu Chama anaweza akaja kurifaa goli, lakini ukiachana na goli kuna vitu vingi ambavyo alivifanya. Kwanza kwa namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu, kwa approach ya mwalimu aliyokuwa nayo aliamua kuwatumia viungo watatu, Jonas Mkude, James Kotei pamoja na Chama. Ukiangalia Kotei na Mkude ni watu ambao wanaweza wakawa na instincts ambazo zinafanana wakati wa kuzuia, lakini unamuona kidogo Mkude anakuja kuanzisha mashambulizi ambapo anakuwa bora kuliko James Kotei. Lakini likija swala la kudictate wapi tunakwenda tunafanyaje, kwa maana ya kupiga the through passes na kwamba labda kutoa assist, Chama ndo ambaye anahusika. Angalia goli lao la pili, John Bocco ambaye anafunga kwa penalti, ni pasi ambayo alipiga Chama, Emmanuel akaenda kumlazimisha mlinda mlango kufanya makosa.
Kwa Emmanuel Okwi.
Lakini pia angalia anafunga pia goli la nne, ye mwenyewe anajikuta yuko kwenye nafasi. Ni kiungo ambaye unaweza ukasema anaweza akaisaidia timu kwa sababu kama anaona kuna nafasi anaweza kusogea
Angalia kwanza namna ambavyo Hassan Dilunga alivyokuwa na akili pevu mno ya kumwangalia na kukadiria pia mpaka mwendo wa Clatous Chama, na akaweza kumpitishia pasi ambayo kwake yeye Chama kwa uwezo wake ilikuwa ni kitu chepesi kwake yeye kuweka mpira kambani.
na hapo unaona kabisa pia Dilunga alionyesha ubora mkubwa, na hiyo inaongeza credit kwamba kikosi kinaonekana kwa kipana, kwamba hata watu ambao wanatoka kwenye bench kuna kitu kingine cha tofauti ambacho wanaweza wakiongeza kwenye mchezo, hasa kwa namna ambavyo walikwenda kuongeza kasi. Lakini hapo hapo kwa Chama, ukiacha hayo magoli mawili ambayo alihusika moja kwa moja, kwa nafasi moja ambayo alitengeneza kwa Manuel Okwi akaenda kugonga mpira kidogo bila kutumia nguvu, mpira ukaenda kuishia mikononi mwa mlinda mlango. Lakini kuna nafasi nyingi ambazo alitengeneza, lakini tu baadhi ya strikers akina John Bocco, akina Meddie Kagere wakawa wanakosa umakini kwenye baadhi ya maeneo. Lakini ukiangalia hata kwa namna ambavyo alikuwa anatawala katika eneo la katikati, hasa akiwa na ubunifu, anaumiliki mpira, anatengeneza nafasi, watu wanakimbia kwa mikimbio mizuri. Kwa nafikiri ni impact kubwa ambayo alikwenda kuwa nayo hasa kwenye eneo la katikati. Ukiangalia mechi ya mwisho ya Simba ya kimataifa ilikuwa ni dhidi ya Al Masry. Ukiangalia kuja kwenye mechi hii, so obvious unaona kabisa kwenye eneo la katikati kuna kitu ambacho kimeongezeka. Msimu uliopita walikuwa akina James Kotei, akina Jonas Mkude. Unaona kabisa kutoka msimu uliopita kuja msimu ambao labda Shiza Kichuya alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza, kitu ambacho anakifanya James Kotei, unaona kabisa ana attributes sahihi za kuwa kiungo mshambuliaji ambaye kitu chake cha kwanza sio kumove na mpira, ila wakati ambao anapokea mpira ni kuitumia akili yake kuona ni kwa namna gani ambavyo anaweza akafanya wenzake wakasogea, then akaweka kwenye mpira kwenye nafasi, alafu then watu wakatengeneza nafasi. Kwa nafikiri kwa kinachozungumzwa kuhusu yeye binafsi, nafikiri ni kitu ambacho kiko sahihi kutokana na aina ya uwezo ambao alionyesha kwenye huo mchezo, kwa sababu ukimwacha John Bocco ambaye alifunga magoli mawili, Chama ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kuhusika katika movement ambayo ilikuwa na madhara ambayo Simba alikuwa nayo kwenye huo mchezo. Kwa nafikiri kwa upande wangu anastahili hizo heko ambazo wanaonekana kupewa na mashabiki kila kona ambayo wanaonekana kuzungumzia huo mchezo.
Qudabash, kitu gani ambacho kilimsibu mfungaji bora wa TPL msimu uliopita kwa maana Emmanuel Arnold Okwi katika mchezo huu ambao hakuwa na impact ambayo watu wengi wangeitarajia kutoka kwake kwa mtu wa kaliba yake katika mchezo wa kimataifa kama ule, tena katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza kabisa inaonekana kabisa hayuko fit, na hasa ukiangalia zile runs zake hazikutimia kiukamilifu. Anavyo dribble mpira alikuwa sidhani kama mwalimu alikuwa sahihi sana kumbakisha mpaka dakika 45 za kwanza, lakini Emmanuel Okwi japokuwa hana ile fitness ya kutosha, uwepo wake tu unamtosha zaidi timu pinzani kuja kumwogopa. Ukiangalia goli la pili linasababishwa na yeye baada ya kuingia na mpira ndani ya box na kipa anakuja kumchezea faulo na moja kwa moja penalty ambayo John Bocco anaiconvert na kuwa ni goli la pili. Kwa hiyo kwa upande wake hakuwa fit. Nafikiri uchovu wa safari kwa sababu walicheza waliweza kucheza kwanza nyumbani na wakashinda, wakatoka wakaenda kucheza away mechi ya kirafiki dhidi ya Nigeria na wakatoka sare.
Nigeria.
Kwa hiyo nakuja kuangalia na safari ya hii hapa na pale, anakuja kuchelewa kuingia katika kikosi baada ya sababu hizi na zile, na mwisho wa siku anaonekana kabisa fitness yake sio nzuri na moja kwa moja anaanza, lakini mwalimu nafikiri aliforce zaidi kuanza kutokana na yeye ni mchezaji threat sana na uwepo wake hata wanasema baadhi ya wasemaji kwamba ukimuona Simba ameloa sana huwezi ukasema labda huyu ni nyani. Moja kwa moja ana impact kubwa na hata impact yake imeonekana katika goli la pili la Simba. Kwa hiyo nafikiri fitness ndio ilikuwa sio sahihi sana kwake.
Tukija kwenye kitu ambacho pengine Simba wanahitajika kukifanya zaidi katika mchezo wa pili kule Eswatini kuhakikisha kwamba wanavuka katika hatua hii, kwa sababu tunafahamu sote kilichoikumba Azam FC katika msimu wa 2016-17, kitu ambacho kiliwakumba hakikuwa kizuri kule Mbabane, kwa maana ya kwenda kuruhusu idadi kubwa magoli ambayo iliwafanya waweze kutolewa katika mashindano haya na Mbabane Swallows. Kwa Simba sasa ni kitu gani ambacho pengine itawawia kwenda kufanya kama watahitaji hasa kwenda katika hatua ya kwanza ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kuna kitu ambacho kinazungumzwa Ngoda kwamba katika soka la Afrika kinachomara zaidi ama kitu cha muhimu ni kutumia zaidi uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hata wao walivyokuja, ukiangalia aina ya mpira ambao wanacheza ni very objective game, hukuona kabisa ni watu ambao kila wakiupata mpira wanahitaji kusogea zaidi, wakiwa wanaamini kwamba wanatakiwa kufunga magoli mengi amna labda kushinda mechi. Waliamini kabisa wanatakiwa kama sio kutafuta sare, yani kufungwa magoli ambayo yasingekuwa mengi. Jaribu kutazama wakati ambao walikuwa wametangulia magoli 2-1, walikuwa wamerelax kama vile hawajafungwa, lakini baada ya kufungwa goli la tatu wakahitaji kureact kidogo, kuona kwamba labda goal difference itakuwa kubwa, inaweza ikawadhuru. Kwa hiyo naamini wanarejea nyumbani, wanaamini kwamba kilichotokea uwanja wa Taifa hapa wanaweza wakakifanya pia wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, ikiwa ni inaishi ndani ya ile mentality ya matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Umegusia namna ambavyo ilitokea kwenye mechi ya Azam FC misimu kadhaa nyuma. Azam FC walishinda goli 1-0 hapa, lakini walivyoenda kule wakafungwa magoli 3-0. Ukiangalia hata mapokezi yao kwa namna ambavyo Azam FC walipokelewa, kwa namna ambavyo tulikuwa tunatazama ule mchezo, kulikuwa na vitu ambavyo havikuwa vya kiwana michezo wakati ambao walikuwa wanapokelewa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo sio tu yanatokea pale Eswatini, yametokea kwenye viwanja vingi na mataifa mengi katika soka la Afrika, hata kwenye hizi fainali za CAF tumekuwa tukiona mara kadhaa mambo kama haya yanatokea. Kwa nafikiri cha kwanza ni kujiandaa katika engo hiyo, kwamba unapokwenda haya pia yanaweza yakatokea, bila kujali alivyokuja ulimpokeaje, lakini unatakiwa kujiandaa kwamba roho anayokuwa nayo yeye sio, haina maana kwamba ndio kama ile ambayo ulikuwa nayo. Cha kwanza ni kujiandaa kwenye mazingira yote ambayo anaweza akatokea nje ya uwanja kuathiri saikolojia ya wachezaji, lakini pia ndani ya uwanja mwalimu anatakiwa kujiandaa kwamba kikubwa ni kwenda kumiliki mchezo. Anasema mbinu bora ya kujilinda ni kumiliki mchezo, kushambulia kwa maana ya kukaa na mpira muda mwingi, na ukifanya hivyo unamnyima nafasi mshambuliaji kuupata ule mpira ambao anaweza akautumia kwenda kushambulia.
Nikushambulie.
Kwa nafikiri wakifanya hivyo Simba, ukiangalia kwa kikosi walichonacho, aina ya wachezaji walionao, wanaweza kufanya hivyo. Msimu uliopita dhidi ya Al Masry walikwenda kufanya, naweza nikasema ni maajabu, kitu ambacho wengi hawakutarajia, kwenda kumaliza mechi wakiwa hawajaruhusu goli, japo nao pia hawakufunga, kitu ambacho kilikwenda kuwatoa kutokana na athari ya matokeo ambayo yalipatikana nyumbani. Kwa hiyo kama alifanya hivyo dhidi ya Al Masry kwenye kikosi ambacho naweza nikasema kiko na mabadiliko cha sasa hivi kimeimprove kuliko kile, kuna Pascal Wawa ameongezeka kwenye kikosi, Meddie Kagere na experience ya kutosha pia ameongezeka, Clatous Chama Zuela ameongezeka kwenye kikosi.
Chama.
Kuna unakiona kikosi ambacho mwaka huu kinaonekana kuwa improved kuliko kile cha mwaka jana. Na hawa watu ambao wameongezeka wana experience kwamba wameshacheza haya mashindano, wanajua namna ya kucheza hizi mechi za nyumbani na ugeni. Kwa nafikiri wakiunganisha na uzoefu walionao mwalimu, Wakawa na game plan ambayo nafikiri wanahitaji kucheza, lakini pia kwenda kuhakikisha kwamba wanatenga ndani ya muda fulani, kama sio dakika za mapema basi muda wa katikati, kupata at least walau goli moja ambalo linaweza likasogeza ule uwezekano wa Mbabane wao kuweza kufuzu. Nafikiri kikubwa ni hicho, kwenda kujiandaa na mazingira nje ya uwanja, lakini pia kuwa na mbinu bora ndani ya uwanja, ukiamini kwamba ulichokifanya uwanja wa Taifa wanaweza wakifanya nyumbani kwao pia, kama utabweteka na kuamini kwamba matokeo huku yanaweza akakupitisha moja kwa moja.
Okay, hayo ni ya Simba Sports Club, mnyama ambaye ameweza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza mabao 4-1 dhidi ya Mbabane Swallows katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na wakisubiria mchezo wa pili ili kuweza kupata aggregate ambayo itaamua kama anakwenda katika hatua ya kwanza ya michuano hii ama inakuwa vinginevyo, lakini matumaini ya Watanzania wengi ni kwamba Simba inakwenda katika hatua inayofuata kama wanafanya vizuri katika mchezo huo wa pili. Na tuhame sasa hapo tuelekee katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hapo kwa Tanzania tunakwenda kuwakuta Mtibwa Sugar ambao waliweza pia kutumia vyema uwanja wa Chamazi wa maana Azam Complex kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Northern Dynamos kutoka kule visiwa vya Shelisheli na kujiwekea mazingira mazuri ya wao kwenda katika hatua inayofuata, na sasa huenda ndoto ya kwenda kukutana na KCCA ikatimia kama watakuweza kufuzu katika hatua hii na kwenda katika hatua ya kwanza. Mtibwa kushinda mabao 4-0, lakini Bemelengo na Qudabash, kabla tujayaangalia yale yanayohusu na Mtibwa Sugar, tuangalie kwanza mabao yenyewe ya Mtibwa Sugar ambapo Jafar Kibaya alikuwa katika wakati mzuri mno na kiwango bora kweli kweli. Tuangalie kilichojiri katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo huo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Northern Dynamos.
Ngasa peke yake kuna mechi moja akapiga 5. Kutana na watu wa Shelisheli Komoro Komoro huko. Kimbwa penyeza nzuri sana ndani ile. Weka goli maridadi kabisa ndani ya nyavu. Jafari kageuka maridadi sana, akapokea pasi nzuri akaweka kimiani Jafari Kibaya.
Dakika ya 10
Baada ya miaka isiyopungua 14 Mtibwa wanapata goli kwenye michuano ya kimataifa uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam.
anapata goli la kuongoza. Goli Jafari.
Jafari Kibaya akiitangulia.
Sababu ni usiku, lakini kwa hapa mchezo wa mchana na si bure, sababu
Alafu na siku yenyewe ya Jumanne na idadi ya watu ukiangalia unaona naam kweli watu
watu waliojitokeza si haba. Maili za makao makuu ya hii timu ni Manungu huko. Angalia watu, majukwaa kuu yote yanaonekana kujaa.
kuna mashabiki wameamua kuja kujipooza upande wa Mtibwa kwa sababu timu yao kwa mwaka huu tena ndio hivyo wanafanya subra. Kwa wamekuja upande wa pili kidogo. Jafari Kibaya leo anapata nafasi nyingi sana. Kibaya!
Goli la pili kwa upande wa
Goli la pili la Mtibwa, goli la pili kwake kijana Jafari Kibaya.
4 ya mchezo.
Leo goalkeeper Ricky Pool wa Northern Dynamo atahadithia hata kwa njia ya simu nyumbani kwamba amepata tamtam.
Makosa ambayo amefanywa na mlinzi, mpira ukiwa unakatiza tu anaenda kucheza mwili wa mtu, pigwa vizuri na Ali Shomari kutokea upande wa kulia wa uwanja, lakini yeye hakujishughulisha na mpira, akajishughulisha na mwili wa Mwesa, na makosa ambayo ameyafanya mlinzi huyu ndio anasababisha penalti.
Francis Mamu. Naam. Kibaya! Jafari Kibaya anafuata nyayo sasa za Mrisho Ngasa kuondoka na mpira kwenye michezo ya kimataifa ya vilabu.
Namba 21
Goli la tatu akiweka kimiani kwa njia mkwaju wa penalty.
anafunga goli lake la
Historia itabaki hivyo na itazungumzwa kwa miaka mingi kama ilivyozungumzwa ya Anko, sasa ni Kibaya.
Dynamo 0.
Maamuzi mazuri akamweza Vodombo, akianguka upande wa kushoto naye anaupeleka mpira upande wa kulia. Macho yale yamemdanganya, hesabu nzuri kabisa.
Biki wale ambao kidogo miaka nyuma wanasikiliza redio, tunasema wale wanaokaa mbali Mbagala Mbagala wanaondoka. Sasa huku Mbagala sijui unasema wanakaa wapi? Wanakaa Tegeta Tegeta, wanakaa Boko, Bunju, Mbweni, wanaanza kuondoka. Mkuranga Mkuranga kama kuna ambalo toka huko. Kihimbwa anaijaza ndani kule, Kihimbwa kaa uzuri beki yule. Kapteni Shabani Nditi, Cassian Ponera naamua kujaribu naye kwa mbali, lanza katokea jambo bado. Rifati Hamisi Msuya. Hawa ni Mtibwa Sugar, wana tamtam, wanafanya mambo matamu matamu.
Dakika ya 90,
Magoli manne matamu matamu wanaiwakilisha Tanzania kuonyesha kwamba mambo ni bam bam.
Mtibwa 4.
Goli 4 kwa Mtibwa, goli 4 kwa
Goli imefungwa na mchezaji.
Naam, hayo ndio yaloweza kutokea pale katika uwanja wa Azam Complex wakati Mtibwa Sugar wakirejea kwa kishindo kwenye michuano ya kimataifa, na alichokifanya Jafari Kibaya si kibaya kwa Mtibwa Sugar, ila ni kichungu sana kwa Northern Dynamos. Haya ndio ya Jafari Kibaya. Kwa namna ambavyo watu wengi tulivyotarajia, was it a surprise kwa Jafari Kibaya kuwa na kiwango kile?
Ni surprise kwa upande wake kwa sababu watu wengi tulitarajia labda anaweza tu akafunga goli moja ama mbili, lakini kupiga hat-trick hasa katika mashindano ya kimataifa na anakuwa mchezaji wa kwanza kwa Mtibwa kufunga hat-trick katika mashindano ya kimataifa, mfungaji bora muda wote akiungana na Joseph Kaniki Golota kwa upande wake kwa goli 3. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kwake yeye na hasa zuri zaidi kwa Mtibwa kwa sababu wana nafasi nzuri ya kuweza kukutana na wale wabishi wa Uganda KCCA. Kwa hiyo kwa upande wao nafikiri ameweza kutumia nafasi, lakini katika mechi Mtibwa walicheza vizuri, lakini kuna baadhi ya nafasi ambazo walikuwa wakizipata walishindwa kuzitumia, na hasa papara ya baadhi ya wachezaji. Na ukiangalia kuna nafasi kama mbili Ismail Aidan Mhesa alishindwa kuzitumia vizuri, na mwisho wa siku wana counter hawa hii timu pinzani Northern Dynamo na kwenda at least kuweza kushambulia, lakini kutokana na hawana pace kubwa sana kama Mtibwa, hawana umiliki mzuri wa mpira, na kwa upande wao nafikiri ndio kitu ambacho kimeweza Mtibwa kuwasogeza mbele zaidi na kupata magoli 4, lakini
Yaani tukiwa Qudabash na Bemelengo mkiwa hapa na kwenye kulizungumzia hili kwamba kwa nini Northern Dynamos wamepoteza huu mchezo, tutazungumza kwamba ni kiwango bora ambacho Mtibwa alikuwa nacho na kutokuwa na kiwango kizuri kwa Northern Dynamos, lakini wao wenyewe wanasema kwamba kilichowavuruga hasa ni wale mashabiki ni wengi mno. Yani, alafu ukiangalia wamecheza wapi? Wamecheza Chamazi. Yani sasa sijui kama ingekuwa ni moja kati ya timu hizi mbili za Simba na Yanga pale uwanja wa Taifa ukifunikwa namna hii, sijui ingekuwaje. Kama kweli uwanja wa Chamazi wamekula 4 na wamesema kilichowachanganya ni mashabiki, I say.
Wanasema wao wameshazoea kucheza na mashabiki hawazidi 200 kwa mechi moja, alafu unakutana na Chamazi ambao unachukua takriban zaidi ya watu 4000, kitu ambacho kwao kimekuwa ni pressure sana, na hasa ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wao walikuwa wanavodai walikuwa wanacheza chini kabisa ya kiwango ambacho kimezoeleka, kitu ambacho nafikiri ni aina ya soka la Shelisheli, lakini ni aina pia ya soka la Tanzania. Kwa upande mkubwa sana tumewazidi Shelisheli kutokana na aina ya mpira ambao sisi tunacheza, na kwanza mpira wa kasi, mpira wa nguvu kidogo tofauti na wao, na hata ile pace ya baadhi ya wachezaji inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa ni sababu kubwa kwao, lakini ukichukulia sura kwamba ikitokea wanacheza na Simba au Yanga au Azam mwenyewe, nafikiri sidhani kama wanaweza wakatoka hata half time kumaliza si chini ya goli hizo ambazo wamepewa kwa muda full time nzima. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wao ni miongoni mwa sababu ambazo wamezitoa, lakini
Bemelengo, kijeshi ukiwa umesimama na ukaamuriwa kuondoka, mguu unaanza kutanguliza ni wa kushoto. Yaani hiyo ni kijeshi. Kama ulikuwa hujui ndio nakujuza hivyo. Yaani huwezi kutanguliza mguu wa kulia ukiwa unaambiwa mbele tembea ukatanguliza, huwezi kutanguliza mguu wa kulia, utaanza na wa kushoto. Kwa namna ambavyo Mtibwa wameanza na ushindi wao mabao 4, ni kwamba tayari wametanguliza mguu wa kushoto mbele kuhakikisha kwamba sasa kwa mwendo wa haraka, usawa wa kati, mbele wanasonga.
Kama Northern Dynamo walikuwa wametimia vile, yani ndio kikosi chao ambacho hata kwenye mchezo unaofuata ndicho ambacho anakwenda kukitegemea kwa ajili ya kutafuta ushindi, kwa maana ya kupindua matokeo. Nafikiri Mtibwa wametanguliza mguu wa kushoto na kuna hatua kadhaa mbele wameshapiga, kwa sababu ukiangalia aina ya mchezo wenyewe kwa namna ulivyokuwa, kwanza wachezaji wa Northern Dynamo ukiangalia hata ile physical appearance, nilikuwa namwambia Musa kwamba hata kabla ya mchezo kuanza ilikuwa inaonekana kabisa inawezekana wakawa ni wapinzani ambao watakuwa ni dhaifu, kwa sababu hata ukiangalia wachezaji mwili yao haikuonyesha kama wachezaji ambao wanaweza wakapambana wakaonyesha kiwango kikubwa. Kuna mchezaji mmoja alikuwa na jezi namba 10,
Unamtafuta kuna mashubaya.
ukimwangalia unaona kabisa kwamba tena ni namba 10 kabisa anacheza uwanjani, second striker. Huoni hata kama anaweza akawa na ile pace ya kumpangua beki mmoja, labda hata kama amepigiwa through pass aende kufunga. Kwa hiyo nafikiri kama ndo wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao wachezaji hawa hawa, hamna wengine ambao labda walibaki. Nafikiri kwa Mtibwa nafasi iko wazi sasa kuanza kusubiri kwenda kucheza huo mchezo, lakini pia kuwa na tahadhari, kwa maana kwamba unatakiwa kuheshimu pia wapinzani wako.
Okay, Bemelengo, kutokana na muda, hebu kwa haraka haraka tuzungumzie kuhusiana na timu za Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar. Al Hilal Wenyewe wakainyuka JKU mabao 4-0, na mabao mengine 4 yalipatikana kwa Kaizer Chiefs kuweza kuifunga Zimamoto, zote mbili hizi kutoka visiwani Zanzibar. Nambari 4 imetawala, lakini kwa upande huu mwingine namba 4 imekuwa si nzuri sana, kwa maana imekuwa ni negative.
Imekuwa negative.
Kitu gani ambacho kinalikumba soka la Zanzibar hususan katika michuano hii ambayo ya kimataifa?
Kwanza kutokuwa na wachezaji ambao wana uzoefu na hii michuano. Ukiangalia mechi ya Kaizer Chiefs the Amakhosi ambao walicheza dhidi ya Zimamoto, unaona kabisa hakuna uzoefu kwa baadhi ya wachezaji hasa wa Zanzibar, hasa ukiangalia wachezaji ambao wa Zimamoto, yani wanacheza soka tamu, lakini wanapiga pasi, wanafungua, anaweza kupiga chenga lakini hawachezi ile objective game kwamba tunacheza tunataka tupate matokeo, yani kwamba tuna force, na wakiforce zaidi huwa wanashindwa kurudi kuja kuzuia.
Lakini soka tamu au ndio supu bila nyama?
Katika mechi ya Kaizer Chiefs na Zimamoto, kama Billiat ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni maarufu sana, alitoka Mamelodi Sundowns na sasa hivi yuko Kaizer Chiefs, alipiga hat-trick, lakini ukiangalia hat-trick yake makosa ya mlinda mlango ni 90% kamili, kwa sababu anashindwa kufanya timing. Labda ni sehemu ya penati, lakini anafunga goli nje ya 18, kipa anashindwa kuruka vizuri, anafunga foul, kipa anashindwa kupanga ulinzi wake, mabeki wake vizuri, na mwisho wa siku anakuja kufunga penalty pia, na hata kuruka mwenyewe hakujishughulisha sana kuruka. Kwa hiyo nafikiri kutokuwa na wachezaji wazoefu hasa ni jambo ambalo linaziangamiza sana timu hizi. Lakini ukija ukiangalia pia upande wa JKU na dhidi ya Al Ahly, Al Ahly walikuwa wako vizuri sana na walikuwa na umiliki mzuri, na hasa magoli pia waliofunga ni kutokana na uzembe wa ulinzi hasa sehemu ya kati ya JKU, kitu ambacho kwa upande wao nafikiri wamejifunza, lakini sidhani sana kama kuna nafasi kubwa sana ya timu hizi kuweza kufanya vizuri nyumbani ikiwa ni wachezaji wale wale na aina ya strategy ni zile zile.
Naam, hayo ni ya kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika kwa timu 4 za Tanzania kwa maana ya Simba, Mtibwa Sugar, Zimamoto pamoja na JKU kutoka kule visiwani Zanzibar. Ni kwaheri kuweza kurejea hapa baada ya mapumziko haya mafupi. Mimi ni Ramadhan Ngoda Alwatan, wenzangu ni Abdul Qadir Saif Qudabash pamoja na Athmani Bemelengo Sondoke. Naam, hii ni Viwanjani na tumeweza kurejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi kuendelea na yale ambayo tunayo na tumekusanyia kwa siku hii ya leo katika kipindi hiki, na tuhamie sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa michezo ambayo imeendelea kuchezwa, na tuanze na kuweza kuangalia mchezo kati ya Young Africans ama Yanga ambao waliweza kupeleka kipigo cha mabao 3-0 kwa JKT Tanzania katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam baada ya michezo miwili ya nje ya Dar es Salaam, kwa maana ule dhidi ya Mwadui na ule dhidi ya Mtibwa Sugar pale Kaitaba, wamerejea Dar es Salaam na mwendo umekuwa ni ule ule. Qudabash pamoja na Bemelengo, Athmani, unaweza tukasema kwamba Yanga wanaonesha taa ya hatari kwa namna ambavyo wameanza msimu mpaka hivi sasa wako juu ya msimamo kwa maana ya kuwa vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa.
Ni wazi ni hivyo, lazima wape heshima kwa sababu ya aina ya ubora ambao wamekuwa nao mpaka hivi sasa. Tunazungumzia Young Africans ambao wako kileleni. Wako kileleni haina maana kwamba labda wamecheza mechi nyingi kuliko mtu mwingine ambaye anaweza akaja kucheza hizo mechi zake akaa kileleni. Wao wako juu akiwa amecheza mechi 13, Azam pia anafuatia akiwa amecheza mechi 13. Kwa hiyo wanachokionyesha ni ubora mkubwa na unaona kabisa kwa wanachokifanya, wanaonyesha ishara kwamba wako tayari kupambana, kwa sababu kama ameanza mechi ya kwanza mpaka 13, wakati ambao labda wakati msimu unaanza watu hawakuwa wanafikiria kufanya hichi ambacho wanakifanya. Kwa hiyo inabidi ifike hatua uone kabisa kwamba kila ambacho ulikiwaza ambacho ulikifikiria kingeweza kutokea basi imeshindikana kutokea. Nafikiri credit ambayo tunatakiwa kuitoa ama natakiwa kuitoa binafsi ni kwa mwalimu Mwinyi Zahera, kutokana na namna ambavyo yeye kwanza yeye binafsi ndo anafanikiwa kufanikisha ile ambayo unaona linatokea. Kuna matatizo mengi ambayo yanazungumzwa kwamba yapo Young Africans kadha wa kadha, masuala ya malipo ya wachezaji na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikawa demoralize wachezaji wasitoe kile ambacho mwalimu anakihitaji. Lakini pia katika mazingira ya Kitanzania Kumekuwa na ile nature ya ustar kwamba fulani ni star, kwa hiyo muda ambao inaonekana kukosekana kwenye timu anaweza kagharimu timu isiweze kupata matokeo. Lakini mwalimu amekuja kuitengeneza timu ambayo licha ya hayo matatizo ambayo yanaonekana kutajwa kwenye club, timu bado ina still inapambana, wachezaji wanatoa kila kilicho bora ili kupata matokeo. Lakini hata wachezaji ambao wanaonekana kuwa tegemezi wakati ambao wanakosekana, mwalimu ameshaandaa wachezaji wengine kisaikolojia kwamba kila mmoja ana nafasi ya kuingia uwanjani kupambana kuhakikisha kwamba alama tatu zinapatikana. Young Africans walisafiri kwenda kwenye mechi ya Mwadui na Kagera Sugar kabla ya kurejea kwenye JKT. Kuna wachezaji ambao naweza nikasema kwa asilimia zaidi ya 90 walikuwa ni muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga, kwa maana ya kuwa kwenye kikosi cha kwanza Kevin Patrick Yondani, Beno Kakolanya pamoja na Ibrahim Ajibu. Lakini ukiangalia hawa wawili hawajacheza michezo yote mitatu, lakini huu mmoja alikosa mchezo mmoja ambaye ni Ajibu, mchezo wa pili akaingia kwenye mabadiliko kwa maana substitution, akacheza na mchezo wa JKT. Ukiangalia kwa kipindi cha nyuma kama wachezaji wa aina hii wanakosekana kwenye kikosi, sio kwa Yanga, sio kwa Simba, sio kwa Azam. Kwa wachezaji wenye umuhimu kwenye umuhimu wa aina hii kwenye kikosi wakikosekana, lazima watu wataanza kuwa na hofu. Lakini kwa mazingira ambayo ametengeneza mwalimu mwenye Zahera, hata wakikosekana unaona kabisa watu wapo confident kwamba hawa hawa waliopo wanaweza wakaenda kupambana, still timu ikapata matokeo. Kwa nafikiri kwa hichi ambacho anakifanya, kama anaendelea kwa mwalimu, ni wazi kwamba taa ya kijani imewaka, lolote ambalo wanaweza kulifanya wanaweza kulifanya na kuweza kushinda ubingwa kama wanaendelea kuwa na mwendo huu ambao wanaonekana kuwa nao.
Haya, lakini ukiacha ushindi wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, kiwango cha mshambuliaji wa Yanga Heritier Makambo kimeonekana kuwa na ama kuchukua sura mpya, na kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kufanya mambo kwa wanayanga. Lakini kabla ya yote, kwanza tuangalie mabao yake matatu katika mechi tatu mfululizo ambazo ameweza kuitumikia Young Africans na kuweza kuipatia mabao kuanzia kule Shinyanga, Kaitaba mpaka katika mchezo ambao walicheza wa mwisho hapa dhidi ya JKT Tanzania.
Anahamisha upande lakini anakuwa imara Haji Mwinyi. Faisal Salum. Mrisho Ngassa. Weka pembeni kule kwa Haji Mwinyi. Mwaga maji ndani huko Makambo! Heritier Makambo anatafuna miwa yenye sukari ya kutosha tu, akiwa bado anauliza yupo hata wa kujifanya anajikuna. Kaitaba Stadium inanyanyuka kama alivyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Mwadui. Papa Heritier Makambo anaonyanyua wana Yanga kutokana na mpira ambao ulichezwa build up nzuri sana uliwekwa pembeni kule kwa Haji Mwinyi Ngwali ambaye aliyatiririsha tu maji akaja akaugonga kichwa, ukenda kwanza ukagonga posti kabla ya kuweza kujaa katika kamba. Mlinda mlango Said Khalid mpaka hivi sasa. Jafar Muhammad weka kona moja ndani kule, nachezwa kwa kichwa na okolewa. Sasa inakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa Mwadui, kusharusha haraka haraka. Mrisho Khalfan Ngassa, Jafar, Faisal. Haya, wanaingia Paul Godfrey, Makambo! Papa Heritier Makambo anawachukua juu na chini na kuwajaza. Nani anasema kwamba Yanga watapata tabu nje ya Dar es Salaam? Hebu anyoshe kidole afanye kama anajikuna hivi. CCM Kambarage inawaka kwa moto usiochoma. Paulo Godfrey aliingia na Heritier Makambo kwa gula kila kushoto, akamwangalia mlinda mlango Musa George Mbisa amekaja, akamwambia nenda pale, lakini hufiki. Papa Heritier Makambo kwa mara nyingine tena. Gila. Haya, Heritier Makambo, je, atawaadhibu kwa makosa haya ambayo wamefanya Makambo? Mwenge haupiti kijiji.
Alichokifanya katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Mwadui na dhidi ya Kagera Sugar anakifanya tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Heritier Makambo, mjazo bado unaendelea. Huu unaweza kuwa ni mkuno square. Young Africans wakitakata tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni makosa alifanyika, wakauza mpira, waliyemuuzia akasema.
Haya, huyo ndio Heritier Makambo ambaye ameendelea kufanya hayo kwa wanayanga akifunga mabao matatu katika michezo mitatu mfululizo. Kianzia pale Shinyanga, kaja akaendeleza moto wake kule Kaitaba mjini Bukoba, lakini pia akaja akauendeleza tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mabao matatu katika michezo mitatu. Sasa anafikisha mabao 7 katika msimamo wa wafungaji wanaoongoza kwa upachikaji mabao kwenye TPL mpaka hivi sasa, na ambaye ameweza kumvuka kwa magoli ni Eliud Ambokile peke yake. Hivyo kuna wachezaji watatu ambao wana mabao 7-7, akiwemo wanne, akiwemo
Saidi Dilunga, Emmanuel Okwi
Said Dilunga wa Ruvu Shooting, Okwi, Meddie Kagere wana mabao 7-7 wote pamoja na Heritier Makambo.
Said Dilunga na magoli 5.
Hiyo ni vita ya ufungaji. Kuna uwezekano ikawa hiki kinamuongezea kitu, hasa kujiamini katika kuhakikisha kwamba anakuwa na mabao mengi zaidi katika msimu huu na pengine hata kuweza kumaliza na ufungaji bora.
kabisa. Na ukimwangalia aina ya uchezaji wa Heritier Makambo mwanzoni alikuwa tofauti na mfumo wa timu, yani mwalimu hakumjua kwamba anatakiwa achezeshwe vipi, lakini baada ya kugundua kwamba Makambo ana uzuri zaidi katika mipira ya vichwa, lakini hata mipira ile ya cross yoyote kwamba kumalizia na kumpenyezea ama mipira ile ya kistriker, ndio ambapo Yanga akaanza kumchezesha na mwalimu Mwinyi Zahera amemgundua na mwisho wa siku ana provide kile kitu ambacho anakihitaji. Ukija ukiliangalia goli alilofunga dhidi ya JKT Tanzania ni la uwezo binafsi sana, kitu ambacho kwa upande wake lazima tumsifu. Lakini si tu hilo, hata goli alilofunga Shinyanga ameutoa mpira nje, kitu ambacho kipa pamoja na mabeki wake wote walitarajia labda angeweza kutengeneza nafasi kwa upande wake, lakini ana screw mpira engo ambayo hata kipa mwenyewe hakutegemea, labda angetegemea kupiga impossible angle, anapiga engo ya mwanzo kabisa kwa upande wake. Kwa hiyo nafikiri inaendelea kumweka katika nafasi nzuri ya yeye kuweza kuisaidia Yanga kwanza kupata points, kwa sababu magoli mengi aliyofunga ni magoli ya goli la kwanza, ina maana timu inaamka na ni turning point ya kuweza kutafuta matokeo moja kwa moja. Lakini kwa upande wake kuwa na magoli mengi, amepita goli moja na Eliud Ambokile kwa upande wake, lakini ukiangalia Makambo na Eliud alimzidi zaidi ya goli 3 mwanzoni kabisa, na sasa hivi amepunguza gap la goli moja na ana fomu nzuri kama akiweza kuendelea katika mechi zinazofuata akichezeshwa na vile vile Yanga inavyocheza, nafikiri ana uwezo mkubwa wa kufunga goli zaidi ya 15 plus, na hasa kwa msimu mzima kwa uwezo wake. Lakini jambo zuri zaidi, Makambo ukitaka umchezeshe ni kuto kumwangalia kama ni striker ambaye anaweza ni in and out striker, labda akatoka nje na kuingia, umchezeshe katika nafasi yake vilivyo, yani kiukamilifu. Kama striker, I mean, kama viungo wote wakipiga pasi za kuweza kumtanguliza kama goli ambalo amefunga dhidi ya Mwadui Shinyanga, ana uwezo mkubwa wa kuscrew mipira na kucave moja kwa moja kuingia ndani. Ni striker ambaye kwa upande wake unaweza ukamfananisha na ile physique yake kama ni Robin van Persie, yani kwamba sio striker mzuri sana labda akiwa nje ya box, lakini akiwa ndani ya box ni fox, yani ni fisi ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga, lakini akiwa nje ya box ana uwezo mkubwa wa kuscrew mipira na kubadilisha engo. Kwa hiyo kwa upande wake nafikiri ni turning point, lakini jambo kubwa ni kumsifu Mwalimu Mwinyi Zahera. Amemjengea uaminifu zaidi, na kwa mwalimu yoyote lazima umjengee uaminifu kwa upande wa mchezaji, kwa sababu ajiamini na kuweza akishaweza kujiamini at least kuweza kufanya vizuri na kuweza kufunga. Tumemwona hata Vincent Bossou alivyokuja kipindi kile Yanga alikuwa anafanya makosa tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku Mwalimu Hans akamjengea uaminifu zaidi na mwisho wa siku akanafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda na swala la Yanga kucheza kwa kumwangalia, yani kama ni target man yeye, nafikiri anaweza akafanya vizuri zaidi.
Naam, hayo ni ya Young Africans ama Yanga na moto wao ambao wameonyesha mpaka hivi sasa wakiwa hawajapoteza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika michezo 13 ambao wamekwisha cheza, wakitoa sare michezo miwili, na katika michezo yote 13 ambao wamecheza ni mchezo mmoja pekee ndio wamecheza bila kuweza kutikisa wavu, Kwa maana ya mchezo wao dhidi ya watani wao wa jadi Simba ambao uliisha kwa sare bila kufunga, lakini michezo mingine yote wameweza kufunga mabao na michezo takriban 12. Tukiondoka hapo sasa, tuangalie kile ambacho kinakwenda kutokea Disemba mosi katika mchezo wa masumbwi usiku wa vitasa katika uwanja wa ndani wa Taifa pale Indo, na mchezo ambao utakuwa ni mkubwa zaidi katika masumbwi siku hiyo ni mchezo kati ya Amos Mwamakula dhidi ya Oxon Kayuni kutoka Malawi. Lakini huo ni mchezo mkubwa kwa siku hiyo ama kwa usiku huo, lakini itakuwa kuna michezo mingine mingi tu ya kuweza kuwa michezo ya utangulizi katika pambano hilo la ngumi. Kwa kifupi sana, Bemelengo, pambano hili ama kuwepo kwa usiku huu wa vitasa kunaweza kuwa kuna tija gani katika kupeleka mbele mchezo wa masumbwi ambao kwa hivi sasa unaonekana kuwa na vuta nikuvute na matatizo ya hapa na pale?
Ukiangalia ni usiku ambao nafikiri unaweza ukatoa taswira nyingine, kwa sababu ukiangalia hii miezi kadhaa iliyopita kumekuwa na hili wimbi la baadhi ya mabondia kuonekana kufanya vizuri, na wao wakizungumza wanafikiri alichokifanya Hassan Mwakinyo inaweza ikawa ni sehemu ya wao kuanza pia kufanya vizuri. Mwamakula amekuwa akija hapa mara kadhaa kuzungumza, hata kipindi cha Viwanjani kilopita, wiki iliyopita alikuwepo, alizungumza kwa namna ambavyo anafikiri pia ni wakati wake pia wa kufanya kile ambacho Watanzania wanafikiri anaweza akifanya. Kwa nafikiri kwa usiku huu inaweza ikawa ni cornerstone kwa wao. Ukimwacha Mwamakula mwenyewe, kuna wengine kina Francis Miyeyusho watashiriki pia kwenye baadhi ya mapambano na wengine ambao watashiriki kwenye mapambano ya utangulizi. Kwa nafikiri ni kwa vijana ambao wanafikiri maisha yao yanaweza yakawa mazuri kupitia mchezo wa masumbwi. Kikubwa ni kwa Tanzania kuwaombea, hata usiku wenyewe pia kujitokeza kwa wingi pale kwenda kwa support, kwani kwamba namna gani ambavyo wanaweza kaibuka na ushindi, kwa sababu ukiangalia labda Amos Mwamakula dhidi ya mpinzani wake ni Malawi. Kwa hiyo tayari inakuwa ni swala la kupeperusha bendera. So far kama ambavyo tumewasupport Simba kwenye swala kwenye mchezo wao wa kimataifa, likewise kwa Mtibwa Sugar, nafikiri hata kwa Amos Zimamoto as well, ukizungumzia
Zima moto.
JKU.
JKU, kwa nafikiri hata kwa Amos ni swala la utaifa pia. Kwa nafikiri kikubwa ni kwa Tanzania kujitokeza pale na kuifanya kuwa ni sehemu ya refreshment, kwenda kutazama namna ambavyo masumbwi yanatembea pale. Mwisho wa siku nafikiri itakuwa ni furaha aina yake kama Amos Mwamakula ataibuka kidedea kwenye mtarange huo.
Bwana, Qudabash, zile fomu bado zipo. Naweza nikaenda nikachukua nikaomba na wewe kama uko vizuri.
Sawa. Wewe tu tukapime kilo zikikubaliwa. Nafikiri mimi nitahitajika zaidi kupunguza zaidi ya kilo 2. Tutapanga pale.
Kwa bahati mbaya sana watu ambao wanalingana nao uzito kina Mpenja, Ibwe, Pasco ndio ambao kidogo tunalingana lingana kwenye ule uzito wa unyoya. Naweza nikakaa nikaomba nao sparring moja moja kama watakuwa wako tayari. Hayo ni kuhusiana na mchezo wa masumbwi ama ndondi. Na kufikia hapo tunatia nanga ya kipindi cha Viwanjani kwa siku hii ya leo. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kutega jicho lako na sikio lako kuanzia tunaanza mpaka hivi sasa ambapo tunafikia ukomo wa kipindi cha Viwanjani. Shukrani kwa wote ambao wameweza kuandaa kipindi hiki. Mimi ni Ramadhan Ngoda Alwatan, nilikuwa na Athuman Bemelengo pamoja na Abdul Qadir Saif Qudabash. Uwe na wakati mwema.